Ili uweze kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo.
Ili uweze kupata taarifa zetu kila tu tunapoziweka, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Uongozi wa EFM na TVE umetoa taarifa kwa umma na kuchapisha barua iliyoandika: uongozi wa EFM na TVE umepokea maoni na masikitiko ya baadhi ya wasikilizaji wetu na watazamaji wetu kuhusu kauli iliyotolewa na mtangazaji wetu Gerald Hando katika kipindi cha Joto la Asubuhi kilichorushwa tarehe 27 Disemba 2022 kati ya saa 12 na saa 3 asubuhi. Hando amenukuliwa akisema hapendi serikali inavyokopakopa na kwamba maisha magumu tunayapitia yanasababishwa na serikali ya kukopa. EFM na TVE tunapenda kujulisha umma kuwa kauli hizi za mtangazaji Gerald Hando sio msimamo wa EFM na TVE bali ni maono yake binafsi. Kwa kutambua upungufu huo, EFM na TVE tumechukua hatua dhidi ya mhusika na tunapenda kuchukua nafasi hii kuwaomba radhi wote waliokwazika na kauli hizo. EFM na TVE tunawahakikishia kuwa tutaendelea kutekeleza majukumu yetu kwa kuzingatia maadili, weledi, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ya nchi yetu, tukiongozwa na uzalendo na utaifa wetu. Tunaendelea kushirikiana na serikali na kuunga mkono jitihada mbalimbali zilizofanywa na serikali yetu ikiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na wakati wote tutakuwa tayari kuhakikishia tunakupa sehemu ya jitihada za mafanikio makubwa ambayo nchi yetu inayapata. Mwisho, tunawatakia heri wasikilizaji wetu na watazamaji wetu katika mwaka mpya wa 2023. Taarifa hiyo imetolewa na kituo cha EFM na TVE. Usiache kudondosha comment yako kwa taarifa hii iliyotokea kati ya Gerald Hando na kituo chake cha EFM. Asante.